Ya pili, utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo linatolea kauli leo ni zoezi linaloendelea nchini la utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Itakumbukwa kuwa mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilianza kufanya utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki na kuisajili kwenye mfumo wa utambuzi ili kurahisisha ufuatiliaji wa mifugo na mazao yake. Hereni hizo zinaonyesha utambulisho wa utaifa wa mfugo wenyewe, zikifuatiwa na namba za mkoa mfugo unakotoka, namba za mamlaka ya serikali za mitaa mfugo ulipo, pamoja na namba zinazoonyesha taarifa mfugo na mfugaji. Namba hizo hutolewa na serikali na taarifa hizo za mfugo na mfugaji hutunzwa kwenye barcode ambazo hupatikana kielektroniki duniani kote. Mheshimiwa Spika, zoezi la utambuzi wa mifugo ni utekelezaji wa takwa la kisheria kulingana na sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji mifugo wa mwaka 2021 na kanuni zake za mwaka 2011. Naomba nirudie. Usajili na ufuatiliaji mifugo ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2011. Hivyo, kukamilika kwa zoezi hilo kunawezesha ufuatiliaji wa mifugo yetu nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo kurasimisha umiliki wa mifugo kwa mfugaji mwenyewe na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko sambamba na kuhamahama kwa mifugo kusikozingatia sheria. Mheshimiwa Spika, manufaa mengine ya zoezi hili ni kuimarisha kosafu ya mifugo, kuongeza thamani ya mifugo kwenye masoko, kuwezesha matumizi ya bima na upatikanaji wa mikopo kwa wafugaji, upatikanaji kwa urahisi wa mifugo iliyopotea au kuibiwa na kufanikisha sensa ya mifugo kwa ajili ya kuiwezesha serikali na wadau wengine kupanga mipango ya miundombinu, malisho na huduma nyingine za mifugo na wafugaji. Mheshimiwa Spika, utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki ulipaswa kukamilika tarehe 31 Oktoba mwaka 2022. Hata hivyo, tangu kuanza utekelezaji wa kanuni husika mwaka 2021 hadi kufikia tarehe hiyo, idadi ya mifugo iliyotambuliwa na kusajiliwa ni 5,000 tu, milioni 5,068,616 tu, sawa na asilimia 11 ya lengo la kutambua mifugo milioni 45,920. Kufuatia hali hiyo, serikali ilitoa taarifa kwa umma kuhusu hatua iliyofikiwa na kuongeza muda wa utambuzi wa mifugo kwa hiari kwa tarehe 31 Disemba 2022, na baada ya hapo ingechukua hatua ya kisheria kwa wafugaji ambao mifugo yao haitokuwa na hereni. Mheshimiwa Spika, bei elekezi ya kuweka hereni za kielektroniki kwa mnyama mmoja ni shilingi 1750 kwa ng'ombe na punda shilingi 1000 kwa mbuzi na kondoo. Gharama hizi zimekuwa zikilalamikiwa na wafugaji kuwa ni kubwa tofauti na uhalisia na kwamba zoezi hilo linaendeshwa kibiashara badala ya huduma. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesikia hoja za wafugaji kuhusu mapungufu ya kanuni, usimamizi wake na utekelezaji wake na gharama kubwa ya uwekaji hereni za kielektroniki, na inaona kuna haja ya kufanya upya tathmini ya zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, hivyo basi serikali imeamua kusitisha utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 31 Januari 2023, wakati ikiendelea na tathmini ambayo itawezesha kutoa mwongozo wa namna bora zaidi ya kutekeleza zoezi hilo kwa mafanikio. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inathamini sana sekta ya mifugo katika kukuza uchumi wa nchi na wafugaji wenyewe. Serikali imefanya juhudi kubwa kuibadili sekta hii kwa kufungua soko la nyama katika nchi mbalimbali, kuondoa tozo, kero na kuweka ruzuku kwenye dawa za kuogesha mifugo na ujenzi wa mabwawa na malambo. Hivyo, ninatoa wito kwa wafugaji wote nchini kufuga kisasa ili kuwa na uhakika wa upatikanaji wa nyama na mazao mengine ya wanyama kwa ajili ya masoko na uchakataji wa ndani na nje ya nchi. Aidha, nitumie nafasi hii kuziagiza Wizara za Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maji na Mamlaka ya Serikali za Mitaa kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya mifugo kuhakikisha miradi mikubwa ya maji inayotekelezwa kwenye maeneo yenye shughuli za wafugaji inafanyiwa tathmini ya kupewa kipaumbele cha kutengeneza miundombinu kwa ajili ya mifugo, ikiwemo maeneo ya kunyweshea mifugo badala ya kuacha mifugo kwenda kwenye mabonde yaliyohifadhiwa, ikiwa ni ukiukwaji wa sheria na vyanzo vingine vya maji ambavyo sasa vinapotea kwa kasi. Mheshimiwa Spika, Naomba kuwasilisha.
Aya, asanteni sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mmesikia taarifa hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ina mambo makuu mawili. Moja, kuhusu moto uliozuka kule Mlima Kilimanjaro na namna ambavyo serikali imeufanyia kazi. Changamoto nyingine aliyoizungumzia ama taarifa nyingine ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inahusu utambuzi wa mifugo. Kuna mbunge yeyote mwenye swali kuhusu taarifa hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu? Mheshimiwa Aida Khenani. Nimeona wabunge wanne. Mheshimiwa Aida Khenani, Mheshimiwa Ali Kasinge, Mheshimiwa Olelekaita na Mheshimiwa mbunge wa Kalenga. Mheshimiwa Getere umesimama baadaye. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini nashukuru kwa kauli ya serikali ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, zoezi hili la uvalishaji hereni kwa ng'ombe lilianza katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, na ikafikia mahali mpaka kutishwa kwa wafugaji, na mimi mbunge nikalazimika, kwa sababu ilikuwa ni kauli ya serikali, nikapita kuwahamasisha wafugaji kutii maagizo ya serikali, na wakatoa hiyo fedha ya shilingi 1750. Leo kuna maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa. Kwa kuwa ni utaratibu mzuri, mlileta nyewe upigaji chapa, sio wafugaji. Serikali itoa maagizo na wafugaji wakalipa. Leo likaja agizo jingine la uvalishaji hereni, wametii. Naomba kujua Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni nia njema ya serikali, kwa wale ambao walikuwa tayari wameshalipa hiyo fedha itakuwaje, ili na wao wajione ni sehemu ya wafugaji wengine wa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo. Hatujasitisha malipo. Tumesitisha zoezi hili ambalo linalalamikiwa ili kuipa nafasi serikali kupitia Wizara ya Mifugo kufanya tathmini ya mapungufu ya kanuni iliyowekwa ili kuweza kufanikisha zoezi hili vizuri kwa kushirikisha na wadau. Kama kutakuwa na maamuzi mengine ndani ya wizara ya kupunguza bei fedha, itakuwa ni baada ya mjadala huo. Kwa hiyo kwa sasa hakuna kilichositishwa. Tumesitisha tu zoezi lenyewe kuendelea kwa sababu toka sheria imewekwa mwaka 2010 na kanuni zake mwaka 2011, kati ya mifugo milioni 45 ni mifugo milioni 5 tu mpaka leo hii kuanzia mwaka 2011 ndio imefanikiwa kufikiwa. Kwa nini? Maana kuna tatizo. Kama tungetekeleza inavyotakiwa, leo tungefikia angalau nusu ya mifugo yote nchini kuwekwa hereni. Kwa hiyo tumesema tunasitisha kwa muda wa miezi mitatu ili kuipa nafasi wizara kukaa ndani ya wizara yenyewe kupitia kanuni zao kuona wapi kuna dosari zilizopelekea kutofanikiwa kupata mifugo mingi zaidi, lakini kupitia hayo malalamiko ambayo yanawafanya wafugaji au kukwepa au kutoshiriki vizuri au kujiunganisha vizuri na watendaji walio kwenye mamlaka za serikali za mitaa ambao ndio wanatakiwa kushiriki kuwatambua watu wao kila wilaya, ili sasa kuweka mfumo mzuri unaowezesha kufikia hatua mzuri zaidi na kuondoa manunguniko yanayotokana na utekelezaji ambao unaonekana si mzuri. Baada ya Januari sasa, hayo mambo yote, maazimio yote yatakayokuwa yamefikiwa ili waweze kufanya vizuri wakati wa utekelezaji yataanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha.
Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.